Twari tuje kubonana n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi akaba n'umukuru wa Union Africaine, tuje gushimira igihugu cy'u Burundi ku gikorwa cyiza cyabashije gukora mu gihugu cyacu, ariko cyane cyane mu ngwano zagiye ziba mu karere tuvukamo twebwe nk'ubwoko bwacu bw'Abanyamulenge. Tukaba twari tuje gushimira leta y'u Burundi hamwe n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi mu by'ukuri ku ntambwe ikomeye babashije gufata, kurengera ubuzima bwari mu kaga bitewe n'intambara igihugu cyacu kiriko gicamwo zatewe n'igihugu cy'u Rwanda, kandi gikora cyitwaza izina ryacu ry'Abanyamulenge ndetse rimwe n'izina ry'Abatutsi mu karere. Tukaba twari tuje gushimira leta y'u Burundi mu by'ukuri ko turekonesa tuzi neza y'igihugu cy'u Burundi babashe gukora kandi bakibandanije no gukora. Tukaba twari tuzanywe no gutanga iryo shimwe riri ku mitima ya benshi ariko batabasha kugaragaza. Tukaba twishimiye kubonana nawe, umubonano wacu nawe mu by'ukuri wari uw'ingirakamaro, kwari gushitsa iryo shimwe. Ikindi no gusaba ko n'ubundi babasha gukomeza gutwerera amahoro mu karere tuvukamo. Tukaba twishimiye kubonana nawe. Icyo nicyo cyari kituzanye, kugira ngo tubashe kumugaragariza ibiri ku mitima yacu, ibiri ku mitima cyane cyane y'Abanyamulenge, baba bari hano mu gihugu cyangwa se muri iki gihugu cy'u Burundi, abari mu gihugu cya Congo n'aho duherereye natwe mu gihugu cya Amerika n'ahandi hose hatandukanye. Turarekonesa byimazeyo iyo nkunga, ubwo bufasha, iyo neza y'u Burundi babashije gukora ku bwoko bwacu, nicyo twari tuje kumugaragariza. Kuri ibyo bihuha bimaze bikwirakwizwa bivuga yuko leta y'u Burundi iriko ikora, ishaka gukora jenoside, ishaka gukora ubwicanyi, ahubwo ababivuga nibo babiteguye kandi bagiye babishyira mu ngiro. Ni kenshi leta y'u Rwanda yashoye ubwicanyi mu gihugu cyacu, ariko iyo itegura ubwicanyi itegura n'abo izabushiraho, izabutwerera. Rero kuba bavuga leta y'u Burundi ni ukubera ko yababujije kugera ku cyo bifuzaga kugeraho. Ntaco na kimwe dushinja leta y'u Burundi. Turekonesa ineza yabo, amahoro uno munsi igihugu kiriko gihumeka cyangwa aho bayoboye ubwoko bwacu buriko buhumeka, tuyakesha leta y'u Burundi hamwe na leta yacu. Rero ubwo bwicanyi ntabwo tuzi buvugwa yuko.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Rais wa Jamhuri ya Burundi na pia chairperson wa Umoja wa Afrika. Kile kimetuleta ni kusema asante kwa yale nchi ya Burundi imefanyia watu wetu Wanyamulenge kwa miaka na wale wanaishi hapa Burundi, na pia yale jeshi la Burundi linafanya Kongo kwa kulinda Wanyamulenge na Wakongomani wote kwa ujumla. Tumeshukuru sana mheshimiwa kwa sababu tangu jeshi la Burundi lilipofika pale watu wetu wamekuwa wanasinzia wakilala na wamekuwa wako na afya nzuri kwa sababu ya Burundi. Tunashukuru sana na hicho ndicho kilituleta siku ya leo. Hayo maneno ni ya uongo na tunayatupilia mbali sana kwa sababu sisi tunajua kile Burundi ilifanya, kile serikali ya Burundi inafanya kule kwetu. Wanalinda watoto wa mama, wazazi wote wako kwa amani. Wale ambao wanasema hivyo ni wale ambao wanatumiwa na adui mwenye alileta hizo ishu na hizo vita zote pale kwetu, na huyo hatutakoma kumuongea na kusema kwa sababu ni serikali ya Rwanda ambayo inafanya hayo na hiyo ndiyo imeandaa hayo maafa yote. Lakini tunashukuru sana serikali ya Burundi, tunashukuru jeshi la Burundi na tunashukuru Warundi wote kwa ujumla.
Kwa sababu wao wamesaidia nchi yetu ya Kongo na wamesaidia kabila letu la Wanyamulenge sana. Kwa hivyo wale mnaosikia wakisema hivyo ni wale ambao wanatumiwa na adui ambayo ni serikali ya Rwanda.
Mulenge Global Advocacy a été reçu aujourd'hui par le président de la République, le président de l'Union africaine, son Excellence Monsieur Évariste Ndayishimiye. Nous sommes venus premièrement pour les civilités et pour remercier le président burundais de la plaidoirie qu'il continue à faire pour la paix dans la région. Et nous sommes venus le remercier pour l'engagement du Burundi dans les conflits dans la région et plus particulièrement à l'est de la RDC. Nous sommes venus lui dire merci pour toutes les manœuvres diplomatiques qui sont engagées dans la région, qui sont initiées par le président du Burundi en collaboration avec notre gouvernement pour protéger les populations vulnérables longtemps instrumentalisées par les intérêts extérieurs. En bref, c'est ce qui nous a amenés ici à Bujumbura. Nous sommes de la communauté Banyamulenge et si nous sommes venus ici, c'est pour déconstruire le narratif du Rwanda qui réside à imputer au gouvernement burundais un quelconque génocide dans les hauts plateaux. Les Banyamulenge, c'est une communauté congolaise qui vit paisiblement avec d'autres communautés. Aujourd'hui, nous sommes victimes de l'instrumentalisation du Rwanda. Et aujourd'hui, ils essaient de dire, vous avez suivi qu'il y a un génocide qui se prépare à Minembwe. Je vais essayer de vous expliquer un peu de mots qu'à part Minembwe, il y a d'autres villages qui sont contrôlés par l'armée burundaise et l'armée congolaise, où résident les Banyamulenge. Alors ma question serait de poser, pourquoi on organiserait un génocide sur Minembwe alors qu'on a d'autres villages que les Burundais et les FARDC contrôlent? Et à part cela, ici au Burundi, nous avons combien de Banyamulenge? Il y en a nombreux qui sont dans les camps des réfugiés, qui sont ici en ville à Bujumbura. Pourquoi aller massacrer les Banyamulenge de Minembwe comme s'ils seraient différents des Banyamulenge qui sont à Bujumbura, comme s'ils seraient différents des Banyamulenge qui sont dans les hauts plateaux, à Rurambo, à Chakira, dans toutes ces régions-là, il y a des Banyamulenge et il y a les Burundais là-bas. Donc, ce que nous voulons seulement vous dire ceci, c'est qu'aujourd'hui, nos deux gouvernements, le gouvernement du Burundi par le biais du chef de l'État du Burundi et notre président de la République, ils ont déjà compris la manœuvre. C'est pour cela qu'aujourd'hui, nous sommes venus les féliciter, parce qu'ils ont compris que ce narratif du Rwanda est basé sur le mensonge et la manipulation. Par les témoignages de nos membres de famille qui sont dans les hauts plateaux, aujourd'hui, il est avéré qu'il n'y a aucun incident qui a été causé par l'armée burundaise depuis qu'elle est présente sur le sol congolais. À chaque fois que nous sommes dans les débats, on leur pose la question, montre-nous un seul incident que les Burundais ont causé. C'est-à-dire que ça, ce sont des fabrications politiciennes qui ont pour objectif de miner et de diaboliser. Mais nous sommes venus ici parce que nous représentons notre population. Nous sommes une grande plateforme qui regroupe les Banyamulenge de la diaspora. Et moi, je viens du Congo, je vis à Lubumbashi. Nous avons beaucoup de Banyamulenge là-bas. Juste pour dire que les témoignages que nous avons de nos parents qui sont dans les hauts plateaux, aujourd'hui, les gens qui sont à Minembwe, ils demandent que les Burundais reviennent. Parce que la paix, nous l'avons connue quand à Minembwe, il y avait l'armée burundaise. Mais quand Minembwe est tombé entre les mains des M23, c'est là que nous avons commencé à enregistrer des assassinats, des viols contre les femmes et des familles qui sont divisées et qui fuient, qui vivent aujourd'hui à la belle étoile. Donc, pour être bref sur la question, notre communauté est entièrement, je dirais, remercie tous les efforts que le Burundi organise, quand bien même aujourd'hui, quelques-uns parmi nous sont toujours manipulés par le Rwanda.
Organization, Banyamulenge Global Advocacy, came to see His Excellency, the President of Burundi, to first of all, to thank him, to express our thanks for his involvement in the Congolese issues. We are aggressed by our neighbor country, Rwanda. So we are here to thank him for his role, his big heart, To play his role to help bring peace in DRC. Also, we came here to congratulate him for his new position as the president of African Union, because his new responsibilities will even help to advance peace in the region. Second, we came to see him, His Excellency, to talk about the problem, the atrocities that Congolese people in eastern part of Congo are going through, and to show how is the bilateral cooperation with the state of Congo has really helped to alleviate, to solve the problem, the issue that our community Banyamulenge were going through. Because through different armed groups that were armed, equipped, and deployed by the government of Rwanda in our region, the government of Burundi helped a lot to solve the problem, to destroy those area where those militias were held, were stayed. So with the support of Burundi, we were here to express our thanks to His Excellency, but also to say thank you and then ask him to continue work in that way so he can help to advance the peace in the whole region. Those allegations are untrue, saying that the Burundian forces are perpetrating, are killing the Banyamulenge is not true at all. So we have seen, these are, what we can say, these are allegations that were developed and implemented from the government of Rwanda, but also with some of our people under the Peace Mahoro Association, who are really proxies. These are, we call them proxies of Rwandan regime, because they want to revive the cause or to create those narratives so they can help Rwanda to invade or to come to occupy a piece of land in Congo. So these are narratives. These are just allegations, because if the Banyamulenge in Congo are still alive, it's because of this bilateral cooperation between the government of Burundi and the government of Congo. We have never heard any Banyamulenge who was killed by the Burundian forces. So we are here to say that these are lies, these are false allegations.
Tuje kubonana n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi akaba n'umukuru wa Union Africaine, tuje gushimira igihugu cy'u Burundi ku gikorwa cyiza cyabashije gukora mu gihugu cyacu, ariko cyane cyane mu ngwano zagiye ziba mu karere tuvukamwo twebwe nk'ubwoko bwacu bw'Abanyamulenge. Tukaba twari tuje gushimira leta y'u Burundi hamwe n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi mu by'ukuri ku ntambwe ikomeye babashije gufata kurengera ubuzima bwari mu kaga bitewe n'intambara igihugu cyacu kiriko gicamwo zatewe n'igihugu cy'u Rwanda, kandi gikora cyitwaza izina ryacu ry'Abanyamulenge ndetse rimwe n'izina ry'Abatutsi mu karere. Tukaba twari tuje gushimira leta y'u Burundi mu by'ukuri ko turekonesa, tuzi neza y'igihugu cy'u Burundi babashe gukora kandi bakibandanije no gukora. Tukaba twari tuzanywe no gutanga iryo shimwe riri ku mitima ya benshi ariko batabasha kugaragaza. Tukaba twishimiye kubonana nawe, umubonano wacu nawe mu by'ukuri wari uw'ingirakamaro, kwari ugushitsa iryo shimwe. Ikindi no gusaba ko n'ubundi babasha gukomeza gutwerera amahoro mu karere tuvukamo. Tukaba twishimiye kubonana nawe. Icyo nicyo cyari kituzanye kugira ngo tubashe kumugaragariza ibiri ku mitima yacu, ibiri ku mitima cyane cyane y'Abanyamulenge, baba bari hano mu gihugu cyangwa se muri iki gihugu cy'u Burundi, abari mu gihugu cya Congo, naho duherereye natwe mu gihugu cya Amerika n'ahandi hose hatandukanye. Turarekonesa byimazeyo iyo nkunga, ubwo bufasha, iyo neza y'u Burundi babashije gukora ku bwoko bwacu. Nicyo twari tuje kumugaragariza.
Kuri ibyo bihuha bimaze bikwirakwizwa bivuga yuko leta y'u Burundi iriko ikora, ishaka gukora jenoside, ishaka gukora ubwicanyi, ahubwo ababivuga nibo babiteguye kandi bagiye babishyira mu ngiro. Ni kenshi leta y'u Rwanda yashoye ubwicanyi mu gihugu cyacu, ariko iyo itegura ubwicanyi itegura n'abo izabushiraho, izabutwerera. Rero kuba bavuga leta y'u Burundi ni ukubera ko yababujije kugera ku cyo bifuzaga kugeraho. Ntaco na kimwe dushinja leta y'u Burundi. Turekonesa ineza yabo, amahoro uno munsi igihugu kiriko gihumeka cyangwa aho bayoboye ubwoko bwacu buriko buhumeka, tuyakesha leta y'u Burundi hamwe na leta yacu. Rero ubwo bwicanyi ntabwo tuzi buvugwa yuko niho tuvuka, kandi ntitwobwirwa n'u Rwanda yuko u Rwanda sibwo ruzi ibibera iwacu kuruta aho tuvuka twebwe. Kandi si bo botugirira imbabazi zo gutabaza ngo baradutabarize. Twe twenyine dufite akantu dushobora gutabaza. Tuhafite ababyeyi, nta munyarwanda uri hariya, hari Abanyamurenge. Twishoboreye kuba twavuga. Rero nta bwicanyi bukorwa na leta y'u Burundi, ahubwo ni ineza. Bakaba barakomye mu nkokora ibikorwa bibi n'ubwicanyi u Rwanda rwashoye hariya, kubasha kutagera mu byo kuko babiteganyaga. Yego barishe, ariko nanone ntibaturangije. Rero leta y'u Burundi yabashije kuturengera, n'uyu munsi amahoro turiko duhumeka turayakesha leta y'u Burundi hamwe na leta yacu ya Kongo.
Kama Son Excellence anamaliza kusema, sisi tunatoka Amerika na kuna mmoja ambao wanatoka Lubumbashi, wanaishi kwa nchi yetu. Tulikuja hapa kuféliciter kazi ambayo Son Excellence President de la Republique iko anafanya kwa nchi yetu, na akisaidiana na mheshimiwa hapa kwa kazi nzuri. Hata nchi yetu imepata na vita vikali kutoka Rwanda, lakini wanaendelea kuunga wakongomani wote pamoja, na sisi ndio tulisema tuoneshe nchi yote na hata mataifa kama tuko nyuma ya nchi yetu, tuko nyuma ya ideolojia ya Son Excellence. Na tulipenda tena kushukuru nchi ya Burundi kwa jinsi imeungana mkono na nchi yetu kupiganisha adui, na tuna amani kama watashinda. Ndio hiyo tunapongeza watu wote na pole sana kwa vitu ambavyo vimewakumba, na tunajua kama tutashinda hii vitu. Hao wote ambao wanasimama mbele yenu ni groupe ya Wanyamulenge, wanaungana kwa organisation ambayo inaitwa DGA Banyamulenge Global Advocacy, na tulisimama kusema tuungane mkono nyuma ya nchi yetu. Asante sana.
Jambo yenu wakaaji wa Uvira, jambo tena. Kwanza tunasema shukurani kwa wakaaji wa Uvira. Kuna kitendo ambayo imepatikana hapa nyuma nyuma. Mnajua wavamizi wa AFC M23 wakiungwa mkono na Rwanda walitafuta Wanyamulenge ambao wanaishi hapa Uvira wauawe, kisha wapate prétexte ya vita. Lakini wakaaji ya Uvira mmesema hapana, mtabakia na Wanyamulenge hapa, na leo tunawaona, tunawapongeza sana. Neno ya pili, Rwanda imefanya miaka 30 ikidanganya inakuja kulinda Wanyamulenge. Hiyo ni uongo, tunakanusha. Rwanda haijakuja kutusaidia. Rwanda kila mara ikikuja hapa ni sisi Wanyamulenge tunapoteza. 1996 Mnyamulenge alikuwa anaishi tangia Kamanyola mpaka Byura, lakini wakati Rwanda imedanganya imekuja kutusaidia, ndio wakati tumeanza kupoteza mpaka leo tunabakia nafasi kidogo tu. Tukasema hatuwezi kubali uongo wa Rwanda iendelee kudanganya dunia mzima ikisema inakuja kuwalinda Wanyamulenge. Rwanda anatoka Rwanda kuja kupora mali ya Kongo, anaona kama hatatuma majeshi Waingie kupora mali ovyo ovyo, anadanganya eti anakuja kulinda Wanyamulenge. Lakini niwaambie ukweli, Kagame hana ndugu. Ndugu yake ni yule ambaye anamsaidia kupora mali ya Kongo, akuwe Muhutu, akuwe Mtusi, akuwe Nanga, akuwe Bisimwa, ule ndio ndugu yake. Lakini mwenye anasema hataki kutumika na Kagame atauawa. Tunasema shukurani, tumepata rais wa mzuri wa kuunganisha Wakongomani, rais wetu Felix Tshisekedi anaunganisha Wakongomani wote kwa umoja. Lazima Wakongomani sisi wote tusimame, tumuunge mkono, tujenge nchi yetu. Nchi yetu imerudia nyuma sana, hatuna barabara, hatuna nini, lakini wakati Felix alianza kutengeneza barabara, na ndio wakati Rwanda imemwanzisha vita. Lakini niwaambie ukweli, Wafulero, Wabembe, Wanyamulenge, Wanyindu, Washi, Warega, tukiungana sisi wote, Rwanda haiwezi ikatushinda. Nishukuru tena diwani wa jimbo, naye anafanya kazi ngumu ya kuunganisha Wakongomani. Hivi Uvira tunaiona iko na sécurité, tumewaona Wanyamulenge wakitembea kwa pikipiki, tunawaona wengine wakikaa hapo. Wamedanganya ulimwengu eti Mnyamulenge hawezi tembea Uvira. Tumekuja kuonesha dunia mzima kama Uvira tutatembea, Baraka tutatembea, Fizi tutatembea na Minembwe. Niwaambie kama hao wakaaji ya Minembwe ni watu wameshikwa mateka na AFC M23. AFC M23 na Rwanda wanakuwa wakipoteza Minembwe, wanapoteza protect, hawatadanganya tena dunia eti wanakuja huku. Tumeomba serikali, tumeomba gavana walibérer hao watu wa Minembwe na kisha tuishi kwa amani. Asante sana.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?